Citizen, kaunti ya Lamu.
Kutoka kaunti nambari 5 huko Amu tunakwenda kaunti nambari 45 ambapo washikadau katika sekta ya elimu kwa ushirikiano na shirika la NACADA wametoa wito kwa wazazi kote nchini kukumbatia watoto wao msimu huu wa likizo kama njia mojawapo ya kukabiliana na dhuluma za watoto katika jamii. Mwandishi wetu Chrispine Otieno ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Kisii.
Imekuwa zaidi ya miezi mitatu wanafunzi kote nchini wakiwa chini ya himaya ya walimu shuleni. Shule kadhaa kwa siku za hivi karibuni zilionyesha tamasha mbalimbali na hafla ya kufuzu kwa watoto hususan wa shule za msingi. Ni kutokana na hafla hizo ambapo walimu na washikadau mbalimbali waliamua kuweka bayana kauli yao wakiwa na matarajio ya kuonana tena na wanafunzi wao mwaka ujao wakiwa salama usalmini.
We are living in days we need to be close to our children. Like now, we are having 2 months, more than 2 months holiday. And I beseech your parents once again, because I'm also a parent, yeah, that we draw nigh to our children, get to know where they are playing, get to know what they are doing.
Tujaribu tukae na watoto, tuko na hizi ma kompyuta kama simu, tuko na vitu mingi. Tujaribu tukae na watoto karibu so that wasiharibike kwa hii long holiday.
Washikadau katika kaunti ya Kisii wakitilia mkazo malezi ya watoto msimu wa likizo. Maafisa wa NACADA wakitumia fursa hii kutoa hamasa kwa wazazi wote nchini kutotelekeza majukumu yao ili kuzuia watoto kutojihusisha na masuala yanayoathiri maisha yao.
Wale wamefika, wakubwa kwa wadogo, tukilinganisha hasa hii ni siku ya likizo. Hizi ni siku za likizo, watoto wako nyumbani kutoka mpaka karibu mwezi wa Januari ikielekea kuisha. Kwa hivyo ni vizuri kuwaeleza ile madhara yenye wanaweza kukabiliana nayo.
Lakini haya madawa ya kulevya, pombe haramu vimeharibu. Unakuta kwamba mtoto ameingia shule, karibu kando na shule kuna hayo madawa.
Wito vilevile umetolewa kwa maafisa wa idara ya usalama kufanya juu chini kukabili utovu wa usalama hususan kwa watoto.
Wale ambao wanahusika na usalama wafanye patrol kwa wingi, waangalie vile watu wanaishi pale nyumbani.
In the last 2 or 3 weeks, we've seen so many schoolgirls getting defiled, gang raped, raped at home by close relatives. Incest has really gone high.
Wanafunzi hao wanatarajiwa kukamilisha msimu wa likizo Januari mwaka 2025. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Kutoka kaunti nambari